Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Pati?
Poa brother.
Kama kaa.
Kama kama mshukuru.
Kwanza wote wamekuzoea, ulikuwaga kafupi hivi mwanangu, umerefuka kinoma.
Bwana we, maisha.
Shwari. Mambo mengine vipi?
Mungu anasaidia kila kitu poa.
Okay, umekuja kwenye uzinduzi wa movie ya Sumu. Ukaribu wako na Gabo upoje?
Hatuna ukaribu, tuna ukaribu. Yeah, ila tunajuana tu kwamba huyu ni msanii na huyu ni msanii. Ila kitu ambacho inaweza kikatufanya tuwe karibu zaidi ni kazi au na issue zingine kama hizo zinazohusu kabisa sanaa. Yeah.
Noma sana. Nakumbuka last time tulipiga story ukaniambia tangu kifo cha Kanumba kumekuwa hakuna watu ambao wanafikia ile level ya kufanya kazi na wewe, kwa maana ya kwamba story zao zinakuwaga haziko poa ama wanakuwa hawako serious kwenye kazi. Hii ndio sababu inaendeleza kufanya kuwa kimya kwenye game.
Hapana, na labda tu nikanushe tena hiyo kauli. Ile ilikuwa ni mtazamo wangu katika hayo mambo ulikuwa hafifu. Ila baada ya kulitizama tena hilo jambo nimegundua I was wrong. Na pia kinachonifanya niwe kimya, nilikuwa niko shule. Namshukuru Mungu nimemaliza masomo. Kwa hiyo ni wakati ambao nimeuchagua sasa kudili sana na sanaa.
Coming back yako umeiandaje? Kwa sababu watu kama walikusahau hivi kwenye game.
So far so good. Yeah.
Chocho production yoyote, I mean a project yoyote ambayo inakuja soon kwa watu ambao walikusahau maybe.
Poa. Yeah, ipo. Inshallah ipo. Iwe yani ipo. Inshallah tunaanza kazi katika miezi.
Tulikuzoea ulikuwa chini ya Kanumba the Great. This time utakuwa chini ya nani?
Nipo katika process ya kuwa na manager. Tupo katika makubaliano na baadhi ya watu. Kwa hiyo inshallah mambo yatakuwa poa.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamekaa kimya soon baada ya kifo cha Steven Charles Kanumba. Kukawa kuna maneno mengi pia kwamba maybe Kanumba amekufa na the industry, kwamba industry ya filamu pia imekufa. Wewe mtu ambaye ulikuwa ukifanya kazi na Kanumba, unaafiki kauli hii?
Siafiki, unajua mimi huwa nasema kitu kimoja. Tasnia si kama imekufa kwa sababu sisi ndo wana tasnia. Kwa hiyo kama sisi tungekuwa hatupo inamaanisha tasnia ingekuwa imekufa. Ila tu soko lilikuwa halijakaa vizuri kama vile lilivyokuwa. Na hii inatokana labda jitihada, ubunifu, mambo mengi sana. Kama kuna kitu nimesahau kingine ni kwa kuna migogoro, vitu kama hivyo ambavyo vilishusha soko. Kwa hiyo sasa hivi naona kila kitu kinaenda poa kwa sababu vitu vikubwa kama hivi vinafanyika, unaona? Kwa hiyo taratibu.
Kuna platform sasa hivi za mitandao ya kijamii, hatuoni pia ukiitumia vizuri kuendelea kutuweka karibu na mashabiki zako. What's the problem?
Kwanza kabisa kumekuwa kuna akaunti nyingi sana zinatumia jina langu. Alafu zimekuwa zikifanya fujo nyingi sana mitandaoni. Na pia inawapelekea mpaka watu kuhisi vitu vingine vibaya kuhusu mimi. Kwa hiyo kilichokuwa kinanifanya sasa niache kwanza, nilikuwa nataka nione wale mwisho wao upi. Unaona? Lakini mwisho wa siku nimeona kama najikomoa mwenyewe sasa. Kwa hiyo nimejipanga vizuri brand yangu tena kuitanua upya, kwa sababu nimegundua kwa kimya hivi kunakuwa kunaleta vitu vingi vibaya.
Tulikuzoea wewe alafu tukamzoea na Jennifer. This time umekuwa wewe kwenye event unaonekana wewe, Jennifer hatumuoni. So far so good, umekuwa ukiwasiliana naye, maybe what's the problem kwake?
Kama leo amepata udhuru kidogo kiafya. Yaani kama leo unajua yule ni mtu yani kama hivi anaogopa ogopa sana. Kama ushaangalia interview zake, yani mtu anaogopa kamera, ingawa anaweza kuact, anaogopa macho ya watu wengi, unajua. Kwa hiyo anakuwa na hofu mpaka anampelekaga ugonjwa akafikia vitu kama hivi. Yeah.
Noma sana. Okay, ongea na mashabiki zako na kupitia SamMisago.
Yo, Othman Jaidi maarufu kama Patrick, ni SamMisago. Bwana, nashukuru sana kwa support yenu. Ya, vitu vingi vizuri vinakuja inshallah, panapo majaliwa vitaonekana.
Asante sana time yako Pati.
Nashukuru brother.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.